Habari bwana.
Salama bwana, karibu.
Asante za kazi.
Nzuri bwana, karibu sana.
Hapa mnadili na furniture tu.
Hapa ni furniture. Nadili na furniture zote.
Hii meza inaendaje?
Hii meza inaenda kwa 300,000.
Hebu inyanyue.
Hii meza inaenda kwa 300,000.
Nyanyua kidogo nione. Sasa kabla sijaichukua nikushauri. Unaona ile eneo hili? Ili mnalitumia vibaya sana. Humu kwa mfano ukafuga tu vifaranga, unakuwa unatotolesha vya kisasa, sababu vya kienyeji vinakula muda. Unapiga pesa sana. Irudishe. Sawa, kwa sababu siko interested sana na meza. Si mna dressing table hizi? Hii na yenyewe inaendaje?
Hii inaenda kwa 400,000.
400,000. Sasa si unaona kioo hichi, sawa? Hapa hivi kioo unakitumia vibaya sana. Hivi hapo ukafungua saluni ya kike, wewe unasafisha kucha tu. Kucha tu. Kucha zinaota. Kiasi kwamba kwa siku ukosi wanawake 6, 7. Tuwashumu unapata 5,000 5,000. Sitaki kupiga hesabu hela utakazochukua. Akili. Sijui unanielewa? Ili eneo unatumia la bure kabisa. Hapa kwa mfano unapanga karanga. Sawa, hapa mbichi, hapa za kukaanga, hapa za kuchemsha. Upigi hela wewe. Mnaitwa kina nani?
KP Furniture.
KP Furniture. Haya, ukijiita KP Furniture Makaranga, watu si wanapenda. Mimi sina 450,000 hapa, na shilingi ngapi hii? Na labda kama hii mia ngapi? 800 hii. Nisingenunua karanga? Akili, usiache hela. Mimi nakushauri, sikufahamu unifahamu. Utajua mwenyewe utumieje ushauri. Umeoa?
Sijaoa.
Hujaoa? Sasa kocha huwa hachezi. Haya, tuseme hapa unafungua dawati la jinsia. Unashauri mambo ya ndoa. Ndoa zinaharibika saizi. Unapiga pesa. Mimi sitaki kujua utapata shilingi ngapi, ila utanishukuru. Hichi kibegi ni cha nini hichi?
Hichi kinabebea vifaa kiongozi.
Vifaa. Sasa ukiamua kusema una tiba asili hapa hapa, maana KP Makaranga mtoa tiba asili. Upigi hela wewe. Akili. Mimi nakushauri tu. Utanishukuru mwenyewe baadaye. Asante.